Manze,
Ah, mimi nauliza nani hajavaa boxer juu inaona transparent. So all of you hajavaa boxer. So okay, mwambie ukweli.
sijanaongea.
Sema tu kweli bro.
Mimi najua ni nani sababu naona.
Ai, ai, si yangu.
Yes. Yes.
Nimevaa jeans lakini. Nimevaa jeans like no, as in kuna jeans haijararuka, so tuendelee.
Box ya jeans.
Nadhani wewe material.
Okay.
Eh.
Haya, anza show.
Tuanze show. Ah, Buda. Is vipi?
Is beza.
Mimi niko poa.
Aha.
Karibu kwenye show time. Yes.
Kabisa.
Ah, ne I go by the name Kevo aka Governor aka Zesty ndani ya nyumba.
Na nasi Zesta.
Ah, na sio Zesta ya kupaka mkate.
Kabisa. So ladies and gentlemen, welcome back to the show time. Hapa ni ambapo tuna discuss this where we discuss tabia za Wakenya. Mimi wanaita MCJJ.
Tabia mbaya mbaya. Tabia mbaya.
Leo niko na story bro.
Ah, manze mimi nimeboeka leo ni aje.
Leo niko na story, sikiza nikwambie.
Ah, leo nimeboeka manze. Ni hebu nichangamshe manze.
Lazima nikuchangamshe. Manze tunaambiango ukuwahi ona mumeenda mahali meeting ama umeenda kwa ceremony mapati mahali, uone mwanaume amejitoa amekaa mahali kando peke yake, give him time.
Usimlete kwa mbona huyu jamaa akae mbali?
Usiende ku unajua, acha nikwambie kitu moja. There was a time nimeenda kwetu ushago, watu wamekuja, watu wengi, nikasikia YouTube yako venye nipeleka si kama kawaida. Kuna ile niko natoa missiles.
Missile.
Unajua kuna types za missiles. Kuna ile inakujaga, kuna ile ya kuitika.
Na base.
Unaona? Kuna ile unaona, kuna ile ya kuitika.
Inakuwa unacheza na flute. Unasikia bobo.
Kuna tule tudogo. Sasa mimi nimekaa pahali, nimekaa mahali, sasa nikasikia tumbo inanipeleka, acha nisonge mbali. After nimeachilia tu huwa.
Watu wanakujanga.
Ati Njoroge wewe ndio unakuwa kwa ile show time ya. Anasikia zipelekani.
Asipelekani bwana.
Lakini hakuna kitu mbaya.
Ai.
Umeingia kwa gari.
Kwanza hiyo scenario ya gari bro, wacha nikwambie mi nime experience personally first hand. Siwezi wadanganya. Nimechukua unaona basi ya kutoka hapa nikienda LD. LD kutoka Nakuru it's around gari kikimbia sana 3 hours. Ikienda mzuri na ile speed limit imekubalika ni 4 hours.
Poa.
Gari pale ni comfortable. Kiti ni zile za incline, ile unaingia, unakaa chini, unasikia niko kwa gari.
Unakaa chini. Kufiti.
Wewe sasa umekaa pale, umeamka asubuhi, umekula breakfast, uko fresh. Sasa pale unaambia ng'ombe msi wa nini? Wale watu wa 10 bob 10 tropical hapo nini na nini. Lete nini?
Leta moja.
Nipatie hapo PK fresh mbili hapo hivi. Toa das unamwahi. Weni kushikisha tu mdogo chewing chewing, fresh mint. Awesome. Watu wameingia kwa gari. Mtu na heshima zake mpaka unamgotea unaambia, ni aje bro? Safari ni ya mbali eh? Unaenda Eldoret? Anakujibu vizuri sana. Naenda Eldoret. And zio before sasa corona tulikuwa tunakaa gari, unajua za LD ni tatu. Ni shuttle eh?
Tatu.
Ni 3 3 3 1.
Moja.
Sasa mimi nimekaa pale nyuma back bench. Yes.
Bibi.
Kona pale mimi, kona hii ni huyu jamaa. Kidogo katikati kipusa. Hey. Dem kitu, sema dem kuweza.
Kuweza.
Sema dem kuweza. Sema dem kukachit. Yeah. Ni kukachit ama tusema get it. Wewe sema tu get it.
Get it.
Dem akakuja katikati yetu. Ah, majamani wale wale. Tujaribu kuentice ude. Tukanoa nganga. Ah, gari kaondoka. Mdogo mdogo, mdogo mdogo. Ah, ndio tumeenda. Sasa ndio tumekaa ile, unaona kale ka situation kako, umekaa pande ile, umekaa pande hii mwisho, majamaa wawili, mwisho mwisho na dem katikati. Unajaribu kuona nani ata vibe kati ya mimi na ule jamaa. Nani ata vibe dem. Ah. Unaamua hii kama mbaya mbaya.
Kambaya mbaya.
Katika ile harakati. Wakati sasa umegain confidence, umeshapita Mau Forest, Burnt Forest umeenda. Burnt Forest umesonga, gari imeenda. Out of nowhere. Tsunami. Tsunami. Hewa chafu. Hewa chafu. Kuna mtu wakati tu nimeenda kuangalisha huyu dem, nimwambia excuse me. Okay, ile excuse yangu ni kama ilitoka ni kama sif udem aliassume nimesema excuse me.
Wewe umefanya hivyo.
Kumbe ati ana assume mimi ndio niliachilia hewa. Haya, isitoshe gari tumekaa nayo ni ile box. Box unajua dirisha yake huwezi fungua dirisha ya mwisho.
Huwezi fungua dirisha yako.
Sasa lazima ulize mwenye ako mbele yako akufungulie dirisha. Ha, mwenye amekaa mbele yako amelala.
Lazima Unajua nani inakuchoka
Huwezi muamsha. Hewa nayo inakusuffocate, inakuchoke. Kumbe katika ile harakati udem ananiangalia vibaya kwa sababu nimemwambia excuse me. Kumbe nilikuwa namwambia excuse me naweza kumvaa.
kumvibes.
Sasa yeye anani Jabu shut up, you una spoil the air. Mimi nikageukia yule jamaa mwingine ako ile mwisho. Buda ni aje acha za ovyo. So huyu jamaa naye akakuja juu akasema, buda tuheshimia. Ndakupiga bari mbaya sana. Naye ananiambia mimi ni nyamba hapa hivi. Sasa ndio tuko katikati ya huyu dem ndio amekaa katikati yetu, sasa tunashindwa, rada ni gani? Si mimi nimenyamba. Sasa nikasiziniuze jamaa. Na yule jamaa naye ananiambia hapana. Siwezi kukubali kitu sijafaa.
Na in real sense nani alikuwa amenyamba ni wewe?
Siwezi sema hata kama ni mimi. Siwezi sema hata kama ni mimi, lakini hata kama ni mimi bro. Ilikuwa najua ilikuwa tension, nilikuwa na tension.
Unajua umesema story ya gari nikakumbuka.
Nilikuwa na tension, nilikuwa na tension. Nilikuwa na tension.
Umesema story ya gari nikakumbuka.
Ehe.
Kuna time tulikuwa na best yangu kwa gari tumeingia hivi, afu amevaa ma headphones.
Ehe.
Sasa unajua the problem is ukivaa headphones,
Alafu ikisauti kubwa unakaa nikaa nini?
una assume ni kama nyinyi wote mko kwa hiyo situation, ni kama mnasikiza hiyo mdundo.
Mko kwa hiyo club.
Jamaa akafanya nini?
Akaachilia hewa. Mimi nakwambia wa tabia za Wakenya.
Like tabia za Wakenya.
Lakini
A Kenyan ni mtu mwenye atakuwa amekaa hivi mahali, mumenyamaza, mumetulia kama hospitali.
ni kweli?
Mumenyamaza, mumetulia. Una accelerate. Do you know this, kuna ile nje una accelerate isitoke na sauti.
Itoke ni kama unaita watu.
Pole pole. Unataka itoke kale ka
Ehe. Alafu mi najua kuna jamaa ashaiachilia ukadhania nikaa imetoka kama whistle. Kuna mtu
You know?
kumbe ni ilikuwa sio director anacheka nini pale. Ni ukweli.
Yeah, it's true.
Ni ukweli. But hii story na hiyo sasa mimi nilidhania kuna mtu ameita.
Ameta.
Kumbe ni vile amekaza mpaka ikabaki ni kapipe kadogo.
Tabia za Wakenya.
Ndio hizo sasa.
Tabia za Wakenya. By the way, hakuna kitu mbaya.
Ah, unasikia umekaa tu pahali unasikia
Hakuna kitu mbaya this Kenya.
hii inaitwa whistle. Ngoja ni wewe unajua hiyo sauti inatoka kwa mtu.
Always.
Unajua binadamu amekaza design gani? Hmm? Aidha amekaza mpaka unacheki mshipa iko hapa hivi katikati. Na unasikia since haiwezi kukaza kabisa. Wewe unaona geuka ni nani? Ati kuna mtu ana whistle huko nyuma sijui na mtu ana tabia mbaya. Tabia za Wakenya ni mbaya.
Hiyo hizo hiyo muito inafuatwa na harufu.
Kwanza ndio kanatoka utakasikia ameachilia hapo, utakisikia huko bench ya mwisho. Unasikia wale mama, unasikia toka hapa, toka hapa baba, umefanya nini? Na si
Tabia za Kenya, tabia za Kenya. But my friend, there is hakuna kitu mbaya kama kudate mademu umetoka place moja.
We hiyo scenario.
Date ama kukatia wasichana wenye wametoka place moja.
Na nakulanga my boy, si ndio?
Ai.
Ay, madem tu lakini
Wana tunao.
but wanajua kama wanatunao wanatunao. Vile mnatunao tunawanao.
Yeah, true. Lazima tuna wanao.
Mademu wanatoka area moja, ma handbags zinakaa gunia. Ushaicheki hiyo scenario dem? Yaani akitembea kwa corridor ya Nairobi, itabidi sasa nyinyi wote mpatie space, ni kama itabidi kuna jamaa kwa mbele anatembea na ameandika hapa t-shirt wide load. Wide load kwa sababu huyu dem ako nyuma, amebeba ma handbag.